Akaja kuniona akaniambia unahitaji kitu gani?
Okay.
Nikamwelezea mimi nahitaji moja, mbili, tatu, kama nilivyoongea kwamba nahitaji ndagu.
Mm.
Akaniuliza unahitaji ndagu ya moto baridi?
Moto baridi.
Yani nahitaji ya moto au ya baridi?
Okay.
Nikasema mimi kwanza mama, hadi saizi unavyoniona nafika hapa sijui moto wala baridi ni kitu cha aina gani, kwa sababu mimi bado ni changa.
Yeah. Okay. Okay. Aha.
Akasema hujui maana ya moto na baridi?
Yeah.
Nikasema eh. Akasema kuna ya kafara na ya ndagu ya kawaida ya kuna una nani unatoa tu vitu vidogo vidogo.
Aha. Mm. Ah, okay.
Ehe. Ina maana kama labda mfano unachinja mbuzi au wanyama wanyama, hizo ndo baridi, lakini kama ya mtu ndo kali, yani inaitwa ya moto.
Ah, wanyama wanyama. Ah, baridi. Moto. Okay, sawa.
Ehe, ina maana hata Mungu anakwambia na wao ndo nilivyosema, anazungumzia Mungu kulewa, anasema kwamba hata Mungu anasema hivi vitu viumbe vilivyoruhusiwa kuchinjwa hivi ni baridi.
Mm. Mm. Yeah. Ah, okay. Yeah.
Ehe, ila mtu hakuruhusiwa kuchinjwa.
Ndio.
Ehe, huyo ndio wa moto. Ndo akanifahamisha hapo sasa, ndo nikaanza kujua kumbe mtu anapokufa kwa kuchinjwa, ina maana akitolewa ndagu ni moto.
Okay. Mhm. Mm. Mm.
Ni moto Mungu, ina maana Mungu. Ina maana muda huo mimi Mungu simjui kabisa, ninampinga sana.
Okay. Na hutaki kusikia.
Kwanza hata nikija nyumbani mama akaniambia habari za ibada, na mama acha bana, umechoka kusali, kasali, hutaki acha.
Mm.
Kama au na wewe ukiona baa dada nakwendaga baa mimi napata sana na wewe twende,
Ehe.
kwa sababu ukiniambia habari za baa inaonekana, yani ukiniambia habari za ibada mimi nilihisi labda unanionea wivu.
Ah, okay, sawa. Mm.
Sasa usishindwe kufika na kuomba twende sasa ili tujumlike, tujumuike mbili tatu
Yeah. Tuongozane. Tukapige mbili tatu. Moja baridi, moja moto.
haraka haraka tifu for tati.
Ehe.
Kumbe ndo hivyo tena, niko naenda kukwama.
Okay.
Haya sasa nabaki nayakumbuka leo, sio miaka hii, sio enzi hizo, kwa sababu hata zikipita siku mbili tatu, kwa sasa hivi niko kiroho, nasema nimemaliza mwaka, lakini wakati niko kwa shetani ni hata ningemaliza wiki mbili tatu, nilikuwa najua leo siku zimekimbia kweli, kwa sababu vitamu vilikuwa havijaisha.
Okay. Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Vilikuwa vingi
Vilikuwa vingi, halafu muda mdogo.
na wanawake pia.
Acha bana.
Eh, afu uliniambia bwana.
Wanawake wengi sana yaani wenyewe ndio usiseme.
Eh. Ehe.
Na maana kama wapo ambao tayari walikuwa na fursa ya wanawake kama mimi, shetani mimi kiasilimia 90 alinibania kwa wanawake.
Mm. Okay.
Na hakuna mwanamke ambaye ningeongea naye mara tatu sijamuoa, hayupo.
Mm. Ulikuwa unatumia dawa.
Nilikuwa natumia dawa ya
Unajipanga au dawa yako iko automatically? Yaani ukiongea tu na mtu anakubali.
yaani hiyo dawa ni automatic. Ina maana hata ningetoa nikishamuona tu mchana nikasema baadaye huyu ni wa kwangu tayari.
Mm. Okay.
Ina maana tu ni kunuia, nikishamaliza kunuia naipeperusha.
Mm. Ah, sawa.
Nikishapeperusha tayari nakutana naye na yeye ilishamvaa tayari.
Tayari. Kwa hiyo inakuwa rahisi tu.
Inakuwa kama vile kuchukua.
E, twende mama.
Twende chapu.
Ehe.
Ina maana unabaki unaongea shida zako za ushetani tu tayari.
Okay.
Ile dawa ilishamaliza kuongea.
Ah, sawa.
Ehe.
Mhm.
Kwa hiyo pale moja kwa moja
Kwenye wanawake hapo ni kwa unaweza usiwe na idadi kamili. Ah, kwa maana ya kukawa kuna takwimu halisi kabisa.
kwamba wanawake ambao niliishi nao nje na kuoa.
Yaani ile inaweza kuwa kama ni wangapi hivi kwa kukadiria kadiria.
Aha. Nje ya kuoa, yani kwa kukadiria kadiria, kwa sababu nikianzia Morogoro mpaka Mwanza, Tabora, tukaja mpaka Kigoma yake.
Mm. Mm. Mm.
I see.
Ni wengi. Mm.
Bana.
Eh bwana.
Inaweza ikawa plus labda kama 500.
500. Ah, I see.
Inaweza ikawa kama 500 hivi.
Okay, sawa.
Kwa sababu naweza nikisema tu kijijini kwangu wanaweza wakazidi hata 100.
Wanaweza kuzidi 100 kijijini tu.
Kijijini tumo.
Okay.
Ehe.
Sawa. Na kwenye kwa mfano katika wanawake hapo, kabla tujaingia kule kwenye ndagu kule kwa yule mganga, kwenye kwa sababu wanawake pesa walishaanzia huku nyuma, umeelewa? Hawa na ilikuwa ni katika wote hawa Kuna ambao kwenye kuwapata kwao na kukaa nao au kushiriki nao tendo, kuna changamoto ulikutana nazo? Pengine kwa mfano kama yule, kuna yule mwanamke ulisema ana hela, yuko sijui wapi, Morogoro.
Morogoro.
Kuna ambao wengine walikuwa ni wake za watu, ni wasichana wa kawaida.
Wasimbe ambao hawana wame, wasichana
Wa wake za watu wenyewe kuna nini?
ambaye mke wa mtu alikuwa ni mmoja tu.
Mmoja tu. Ulimuoa ni kushiriki naye tu kawaida?
Ni kushiriki naye tu ujinga kama kawaida.
Okay. Okay, sawa. Turudi kwa mganga pale, anakwambia okay, sawa, mnaendelea kupiga story ya moto baridi, kakuelewesha.
Akanielewesha kwamba nikupe ya moto ya baridi na umejipangaje.
Okay.
Nikamuuliza kwani mtu anapokuja hapa kutafuta, kwa sababu mimi nilijua mtu anapokuja kutoa kafara ina maana hana kitu ambacho kimemnyenyua mpaka kumleta hapa, ina maana ni hasira, ina maana anatakiwa apate.
Okay. Yeah.
Sasa mimi nimenyenyuliwa na kupata, sijanyenyuliwa kuja kutoa pesa. Ina maana wewe ndio ungeniambia sasa, kwa sababu wewe hauna pesa na unataka kutoa kafara, wewe ndio utajua kwamba tutagawanaje, kwa sababu mimi sina kitu.
Okay. Okay.
Na akasema sasa dawa kama dawa, hakuna dawa ya bure. Unaposikia kwamba tajiri anapata, ingekuwa ni hivyo wote wangekuwa alishakuwa matajiri.
Okay. Yeah.
Kwa sababu kila mwenye hasira aje tu afika napewa. Kila mtu angekuwa ni kila mtu kila siku napata wageni wa namna hii.
Ehe.
Na ingekuwa ni mfumo huo, basi wote dunia nzima wangekuwa matajiri kasoro wacha Mungu.
Sababu singekuwa bure bure tu.
Kwa sababu hata wengine wacha Mungu wachungaji wanakuja hapa tuwaongezee nguvu ya kupata upako au wawe na nguvu za kuomba, ila hata akiwa anamwombea mgonjwa au anapona, atumieje?
Okay. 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 Okay.
Nimpe nguvu gani? Namwambia na mimi nina mkubwa wangu, naweza nikakupa nikakuonyesha njia na ukaonana naye na akakuwezesha huo upako na ukaupata.
Okay. Okay.
Nikasema sasa wewe unanisaidieje mimi, mbona sina hata hela?
Okay.
Akasema sasa kwa sababu wewe hauna hela na wewe unataka nikupe nguvu bila hela, mimi huo uwezo sina, ila nitakurusha kwa mwenzangu ambao ndio mkubwa wao.
Okay. Aha.
Nikasema sawa.
Ndio.
Akaniuliza una 200,000? Nikasema hizo 200,000 sina.
Okay.
Sasa tutafanyaje juu ya hilo? Nikasema mimi bana la kufanya sina, kwa sababu tayari nilishafika. Mgonjwa anapofika kwa dokta yeye ndio aseme, kwa sababu mgonjwa yeye ni mgonjwa, anahitaji kutibiwa.
Okay.
Sasa atasema lipi tena zaidi ya matibabu?
Okay.
Akasema mimi siwezi nikakutibu bila pesa. Ndio hivyo umefeli. Sasa tunafanyaje?
Yeah.
Akasema katafute 200,000, mimi nitakusendi kwa mkubwa wangu.
Okay.
Nikasema haina jinsi. Nikarudi nyumbani, nikaendelea kutafuta tafuta. Baada ya kutafuta nikapata kadhaa. Nilivyotafuta kwanza sikumpelekea yule mama. Nilianza na upishi wa gongo.
Kuuza gongo.
Kupika gongo kwanza.
Okay.
Nikapika pika gongo, nikapika pika pombe.
Sasa ulikuwa unalewa mwenyewe?
Yani
Maana kijiko wewe ulikuwa unatumia.
ina maana hapo napika na kunywa umo umo.
Ehe.
Ina maana nilikuwa ni mpishi na nakulewa hizi pombe za kienyeji.
Kuonja kila kitu unamaliza mwenyewe.
Yaani kuhonja kujua kali na sio kali, na imeisha haijaisha ni mimi.
Ehe.
Ina maana nikishaitoa kule, kuna wateja walikuwa wanatokaga mjini Kigoma umomo, wanakuja kurangua biashara hiyo.
Okay.
Wakishakuja kuchukua biashara hiyo, na mimi nakuwa ndio nimepata riziki. Dumu tulikuwa tunaliuza 28 30, ambayo dumu la lita 20.
Okay.
Likijaa mpaka juu, sio lita 20 vipimo vya mzungu, likijaa mpaka juu.
Okay. Sawa.
Tena napiga na kiki, kwa jina lingine kupengeka.
Kupiga kiki.
Kupiga kiki ina maana dumu lijae vizuri.
Sawa.
Kibidi kuna ile inaitwa nani, ile ya kumpa kabisa kwamba hii bana itakuwa ni ya kujazia jazia.
Ikitokea unamimina inamwagika.
Kwamba inaweza ikatokea emergency ukamimina ikamwagika. Kwa hiyo hii nayo itakuwa inakujali kwa mfumo huu.
Ehe.
Unampa lidasa ni lile la maji la kujaa. Kama ni dumu tatu umepata kwa pipa mbili tatu. Kwa sasa sisi tunatumia hizi pipa kabisa hizi za nani za petroli, hizi pipa za chuma hizi.
Za bati zile za chuma zile. Okay.
Na zile zile ndio tunaziita mashine zinapokuwa zimebadilishwa kuwekewa zile koki. Na ile mitambo ile mitambo ya pipe ile.
Yeah.
Kuna mitambo ya pipe ya meli zile.
Filta zile ambazo ndo tuwaga tunafungia pale, alafu huku chini kuna kitu tunafanya cha kufanya direction ule mzunguko ili uwe mzuri, tunaweka vikunjo fulani hivi kama vinne.
Okay. Mm. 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 Okay.
Ehe, ina maana kwa lugha yetu ya Kiha tunasema tunaita mikunjo au tunasema nani. Nikisema kwa Kiha nahisi kama wengi nitakuwa nimewadanganya. Ila kwa lugha ya Kiswahili tu sahihi kwamba unaitwa mduara ambao una mduara ambao una mzunguko minne.
Mduara. Okay.
Alafu ule mzunguko unakaa kwenye pipa la maji kwa maana ya kupozea. Sasa ule upepo unapotoka huku kwenye mashine tunayoita mashine hizi pipa za chuma tayari zilishawekewa koki pale, ina maana inakuja moja kwa moja hadi kwenye ile pipa, linafanya direction ule mzunguko ule umande ule, kwa sababu yale maji yanakuwa ni mabichi, lazima akishafikisha pale ule umande ule upepo unaotoka huku ukifika mle ule mzunguko kuna mzunguko mwingine unageuka maji.
Ah, okay. Mm. Yeah. Mm. Mm. Ah, okay.
Ukifanya mzunguko sana ule upepo unageuka maji kwa sababu unapozwa.
Ah. Ah, sawa sawa.
Ehe, ile pipa ina ubaridi.
Okay.
Alafu unanyoka sasa kwa mbele, unasukuma huku tena na upepo.
Eh.
Kwa maana kuna upepo unasukuma na huku tena unaposukuma unafika mle unageuka nini?
Mm.
Maji, na unaendelea kusukuma yale maji yanapanda, ndio yanazalisha kitu kinaitwa neno pombe ya kienyeji ambayo ndio gongo.
Okay. Ah, sawa. Ehe.
Nikaendeleana na hayo maisha.
Mm.
Baada ya hapo nikapata zile 200,000.
Mm.
Nilivyopata zile 200,000 na faida kibao.
Nyingi.
Zile 200,000 tayari nilishaziona, tayari nilishapata mtaji wa kwenda kuangusha raia ili nipate zaidi.
Mm. Okay.
Nikasema tayari na nauli yangu hapa nilishapata hiyo kwenda na kurudi, nishakuwa na 90,000 kwa sababu ni 40,000 45 kwenda na kurudi 90,000, na maana na 200,000 zangu mzigo wa kunipeleka shimoni.
Mm. Yeah. Okay. Upo.
Nikasema acha mimi nitembee. Nilikufa siku moja na nitaishi siku moja.
Eh.
Kwani kuna mtu alizaliwa mara mbili bana?
Ni mara moja.
Ni mara moja na kufa ni hiyo hiyo.
Ehe.
Nikasema mimi najimwaga, nikajimwaga hadi huko. Nimeondoka moja kwa moja mpaka kwa yule mama.
Yeah. Mhm.
Akasema mimi mama nimerudi. Huo ni ulikuwa ni kama mwezi huo, ulikuwa ni kama tunaenda wa pili kwenda watatu.
Ah, wa pili au watatu.
Wa pili kwenda watatu.
Okay.
Nikasema mimi bana, kwa sababu nilikuwa nikifanya hiyo kazi niko nawaza kule kwamba hiyo hela mimi nitaifikiaje hiyo hela.
Mm. Mm, mm, mm.
Nikaenda moja kwa moja nikasema mama, mimi nimekuja unipeleke kwa mkubwa wako, kwa sababu mkubwa wako bana mimi sijamjua ni nani.
Okay. Yeah. Yeah.
Akasema utamjua tu.
Mm.
Akasema basi naomba unipeleke. Akasema kanunulie kijora kama kile kile cha awali kwa mganga, ile nguo nyeupe.
Ah, ile nguo nyeupe. Eh.
Ehe, nikaenda kununua.
Ehe.
Nilivyoenda kununua nyeupe pe, ninunua kama mita 3 urefu, upana kama mita.
Mm. Yeah. Mm.
Ehe, nikanunua.
Yeah.
Akaniambia nunua udi ziwe 4.
Udi ziwe nne.
Udi marashi.
Okay.
Aha, akaniambia kanunue ubani maka.
Mm. Okay.
Akaniambia ninunue kuku mweupe na kondoo
Okay. Kondoo rangi yote.
kondoo wa kijivu.
Okay.
Mweupe si mweupe, kijivu kijivu, na kuku mweupe.
Okay, sawa. Aha.
Ehe, hivyo vyote nikanunua
Yeah. Mm.
kwa ile ile hela. Na maana kwa ndani ya ile hela aliyo, yani kilichobaki mwa ile hela mimi namkabidhi hivi mikononi, nilimkabidhi 16,000 tu
Ah, kwa vingi vilienda kwenye mahitaji ambao ni maandalizi.
kwenye mahitaji mduara mzima.
Okay.
Baada ya hapo sasa akanichukua moja kwa moja hadi makaburini.
Usiku mchana.
Ilikuwa mida ya saa 1 jioni.
Okay.
Tukaenda hadi makaburini.
Yeah.
Akasema tandika hicho kijora.
Mhm.
Nikatandika juu ya kaburi ya mtu aliyekufa muda mrefu, ambalo tayari ila linaonekana bado lina kamlima kamlima.
Okay. Okay. Mm.
Nikatandikiwa pale juu. Baada ya hapo akaniambia nikae, nikakaa.
Yeah. Mm.
Kuna maneno aliyazungumza.
Uh-huh. Yeah.
Alivyomaliza kuzungumza pale pale, kuanzia mimi kwanza, yeye pale sikumuona tena, mimi nikajikuta
Mm. Mm. Yeah. Ehe. So, kwa hiyo sasa tulikuwa tuko pale kaburini ambako amesoma pale nini vyake, Amefanya dawa.
Yaani pale amezungumza mifumo yake jinsi gani nitakavyoenda, nimepotea.
Okay.
Nilivyopotea sasa sikujua.
Na ulipotea ghafla au uliona kuna dalili ya ishara yoyote hapa kuna kiki kinaenda kutokea, hiki kinaenda kutokea?
Hakuna ishara yoyote, yani kitendo mimi nilivyokalia pale juu ya kaburi kwenye kitambaa cheupe pale kimetokea, yani alichokifanya yeye ameomba, alivyoomba sikuona cha kondoo wala cha kuku wala nini.
Mm. Mm. Mm.
Muda tifo tati nikajikuta tayari niko sehemu nyingine tofauti ambapo mimi nilikuwa nimeshazoea, sio hapa duniani pa kusema kwamba labda nilikuwa Tanzania.
Mm. Mm.
Yani nikaa sehemu kama ya ufukweni fukweni hivi, alafu kuna kifungu fulani hivi kama vile kuna yani tuseme mioshi mioshi vile.
Moshi. Okay.
Halafu ni ubaridi baridi mtupu.
Okay.
Nikakaa pale, nifika nimekaa vile vile, ila lile litambaa sikuliona tena kule.
Mhm. Pale ujikuta umevaa nini?
Ina maana pale nilikuwa sijavaa lile litambaa, nilikuwa nimelikalia. Si nilikalia lijora?
Pale ulifika umevaa kitu gani?
Nilikuwa nimevaa nguo zangu tu nilizoenda nazo.
Ulizoenda nazo kwa mganga. Okay.
Ehe, sema nilikuwa peku tu bila viatu.
Okay. Mm.
Moja kwa moja nikakaa pale nimesubiri kinachoendelea, kwa sababu mimi nimehitaji kitu ili nisaidiwe.
Aha. Mm. Mm.
Sasa nataka nionane na anayenisaidia.
Huyu mganga alikwambiaje? Utakutana na nini? Alikwambia huko mbele au maagizo ya huko chini mbele?
Yani mwanzo mimi si nilitoka kule tayari tulishaongea kwamba mimi nikienda kule na maana ya kwenda kusaidiwa ili nipate pesa, na akaniambia kwamba anayenisaidia ni yule mtu ambaye tayari ni mkubwa wake yeye.
Yeah. Mm, mm, mm. Ah, okay.
Ina maana nilivyoenda hakuna maelezo zaidi ya kununua vile vijora na nani na kondoo na kuku ile.
Okay.
Aha.
Sawa.
Baada ya hapo ni kwenda makaburini saa 1 jioni, nijikuta tayari na alivyoongea vya kuongea vyake, mimi niko juu ya kaburi nimenyosha miguu, nikajikuta natokezea sehemu zingine ambazo mimi sizitambui na nimenyosha miguu vile vile, ila nimekaa kwenye mchanga, sio kitambaa tena na wala si kaburini tena.
Mm. Mm. Ehe, bado huko hapo? Ehe.
Ina maana nimenyosha miguu kwenye mchanga, ila ile sehemu kuna kama kaufukwe ufukutwe fulani hivi wa mioshi.
Okay. Mm. Okay. Yeah.
Baada ya hapo hakuna giza wala mchana, yani naona vyote ni sawa tu, kwa sababu kule siwezi nika historia kwamba kiufupi nilijua kwamba leo ni juma ngapi wala ni siku gani, kwa sababu muda wote hauwezi ukaona jua kwamba limezama au halijazama.
Mm. Haijulikani. Okay. Mm.
Ina maana unaona hali tu ya mawingu.
Mm.
Ina maana hiyo hali ni hiyo hiyo, mchana ni mchana, hakuna usiku.
Okay. Mm.
Baada ya hapo mimi nimekaa sana, nimekaa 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 nimekaa, yaani nikapigwa kama na bumbuwazi muda huo, kama kausingizi fulani, nimesinzia, yaani kama vile nimesinzia, yaani nafumbu na kufumbua hivi, najikuta niko sehemu nyingine.
Mm. Okay. Mm.
Yaani nimepigwa kama kausingizi afu nafumbu na kufumbua, niko sehemu nyingine, yani imepambwa vizuri, yani kama madhabahu, ina maana pameng'aa.
Yeah. Okay. Okay.
Halafu nimekaa kwenye kitambaa chekundu,
Mm.
nikaanza kuulizwa unataka nini? Naulizwa na mwanamke,
Unamuona au ni sauti?
na nasikia sauti ya mwanamke, simuoni, ila nikiangalia ule uwazi ni mkubwa, ila naona njia tu zinazoenda, ila sioni zinaenda wapi, kwa sababu zinaenda hivi huku hapa pameziba, hii inaenda huku, hii inapita inaenda, halafu kuna kona tena, ina maana hazionekani mwisho, ila ni njia, na njia zenyewe zimetandikwa vitambaa vyekundu.
Ila haonekani. Okay. Mm. Okay. Mm. Mm. Ah, okay. Okay.
Unataka nini? Nikasema mimi ninachokitaka, ninataka pesa.
Mm. Okay.
Unataka pesa? Nikasema yeye, nataka pesa kwa sababu mimi ni mwenye shida.
Mm. Mm.
Unataka pesa? Eh.
Okay.
Umekuja na zawadi gani? Nikasema sijaja na zawadi, ila wakala ambaye amenionyesha huku kwenu nilimpa zawadi, na ile zawadi wakati ananionyesha njia tulikuwa nayo, ila sijui iko wapi.
Mhm.
Wakala
Yeah.
akafuta hivi kwenye ukuta.
Mm. Yeah.
Ukuta wenyewe ni kama jiwe fulani hivi, pango sio pango.
Okay. Okay.
Alivyofuta pale, nikaangalia kule tulikoanzia, na niliko, nikaona mazingira kule ninayoyaangalia na huku niliko, nikagundua Huku niko chini.
Okay. Mm. Mm. Huko chini.
Niko chini. Huku ndo duniani, huku niko nchi nyingine.
Ah, okay.
Da. Sasa hapa nikifa. Roho tena ikarudi ya ubinadamu kwamba nikifa. Shada. Shada.
Ukaanza kuwaza kifo tena.
Nikashangaa. Sasa kule ninako kuona na huku niliko ni tofauti. Sasa nikifa.
Ehe.
Nikifa jamani mimi. Ila nikasema sasa nimeamua ni mimi mwenyewe. Sasa nilijua yule mkubwa wao kwamba yuko duniani au ingekuwa ni duniani, sina maana angekuwa ni mganga kwa mganga wa kienyeji wa kawaida. Ina maana ameniambia ni mkubwa wao, ina maana ni kuzimu. Ina maana ndio huko niliko sasa.
Okay.
Kwani kitu gani bana? Kama ni mengi mbona machache nilishafanya bana, na naendelea kufanya mengi.
Liwalo na liwe.
Na kama nitaisha sawa, kama nitatoka poa.
Okay.
Kwani nini? Nikaweka ushujaa. Mimi nataka pesa. Nataka pesa Haya. Pesa utapata. Acha tuangalie nyota yako.
Okay. Wakafuta.
Akafuta kwanza ile ramani tu ya kule duniani tulikokuwa.
Okay.
Akaleta, yani akifuta hivi amefuta ile, yani amefuta ile na kufungua ukurasa wa pili wa nyota. Nyota ya kijani ndo ninayo.
Ya kijani.
Ina maana sio shari, ni heri.
Ni heri. Okay.
Ndo hapo sasa nikaambiwa inatakiwa nitoe damu.
Okay.
Ina maana ingekuwa ya shari wangeninyonya kwa hiki kidole hiki cha kushoto.
Ah, ungemalizana nao wao wangemalizana na wewe tu mwenyewe mwenyewe yani. Okay.
Wangeninyonya kwenye, ingekuwa ni ya shari wangeninyonya hapa.
Yeah. Okay.
Ina maana ya shari wanakuchukua wewe kama wewe.
Ah, okay.
Lakini kwa sababu sio ya shari ndio maana wakuninyonya kidole cha mkono wa kushoto.
Ah, okay.
Waga kuna chupa wakilichukua, alikuwa na chupa pale ukutani, yani akilichukua kalinasisha hapa. Yani lile chupa, yani niseme kama sekunde 30 limejaa.
Damu imejaa huko.
Tayari. Yani kama kuna kitu kinasukuma asili zaidi ya kusukuma.
Ah, okay.
Aha, yani ningesema water pump labda zishirikiane zikiwa 9. Zikunyonye.
Ehe.
Ina maana mshindo mmoja tayari.
Ah, okay. Sawa.
Chupa lile limejaa. Ni chupa pana, upana wa hivi.
Okay. Okay.
Lakini urefu muundo huu. Akasema ningekuwekea hili, lakini kwa sababu tayari nani nyota yako ni ya kijani, tunakuchukua kwenye tako.
Okay.
Nina kovu hapa kwenye mguu hapa kwenye jicho hili hapa.
Ah, okay.
Kwenye fundo.
Maungio ya kwenye kifundo cha goti.
Hapa na hapa.
Ah, okay.
Yani hapa.
Tutaonesha hiyo siku ya mwisho.
Nina fundo ambazo tayari hapo walitaka kunionyesha kwamba hata nikienda sehemu yoyote ile basi itakuwa kwamba nitakuwa nikisema kwamba au nitakuwa nasema hii hapa ilitokana na kitu fulani.
Okay.
Ina maana Mungu na yeye tena ana sehemu yake na yeye tena kwamba alijua kwamba huyu mtu ananitengenezea njia gani hata mwisho wa siku nitoe hiyo agenda kupitia yeye.
Yeah. Okay.
Baada ya hapo nikakaa mle, amesha nifyonza, nikaumia kweli vya kutosha.
Kwa alitoa damu kwenye mkono.
Hapa.
Ah, ndo kwenye magoti.
Yani aliwe hapa hapa hapa.
Ndo ziko chini chini hapo. Au juu. Ah, okay.
Ni hapa.
Sawa. Ah, okay.
Pote pa kufanana. Ya utasema huyu jamaa alikuwa na tepu.
Ah, okay.
Hivi ila ni mikono tu. Yani ina maana akipiga hivi na hivi, yani kama vile yani na hakosei.
Yeah. Okay.
Hicho kitu kiko kama vile vile vya kuchomea redio. Lakini vinachukua hadi damu.
Okay.
Chapu. Yani yeye amepiga jui, alafu naona kule damu inasoma.
Okay.
Kwenye mitambo. Unaona kama pale kwenye ukuta kuna mitambo fulani ya dhahabu iko ina meza ile damu haraka haraka.
Okay. Okay.
Vitu vyekundu vinamieka mieka pale, nikasema da chapu pale nimesha. Akahamia na huku tena nikaona kule tena inasoma. Ila napiga kelele, maumivu makali sana.
Ina maumivu.
Yani ina maana kwa shetani kuna mateso yale yale.
Okay. Aha.
Baada ya hapo nikakaa nimesubiri sasa utaratibu unaoendelea.
Kinachofuata.
Yakaja majaribio sasa. Acha hapo ndo nilipoferia.
Okay. Aha.
Majaribu yakaja, kaja mtoto wa kike mzuri ambaye hapa duniani sijawahi kumuona kwanzia naishi.
Ni mrembo.
Da wenyewe wanajitahidi kujifiti, lakini bado da.
Na wasichana wote wale da hamna anayeingia.
Yani Dar es Salaam wapo madada, lakini kwa yule dada hawapo.
Okay.
Yani ameumbika kila idara, yani sio mimi tu. Hata kwa mtu yoyote yule akikutwa na lile hawezi akakubaliana na hayo.
Hata mimi.
Yani acha wewe, hata ingekuwa mchungaji mwenyewe kama hajameza kuburi nzuri ya kiroho. Ebane, mbona vikoya tatupa?
Ana uzuri gani kwani wewe?
Kwa sababu yule mdada shepu zake ni yani, nilienda India yani ina maana yote aliimeza.
Okay.
Ina maana India yani wamo lakini bado hawajamfikia.
Okay.
Kwa sababu yani wale nilivyomuona yule ni futi 6 kupanda juu. Lakini yani ukimwangalia matiti yake yale hayarari, yani utafiri bado ni chuchu, ni konzi. Halafu ukimwangalia yani ni mrembo sijawahi kuona.
Mzuri sana.
Yani hafananishwi na, yani kiufupi nilihisi ni malaika labda ndio imenitokea.
Okay.
Kwa sababu japo nilikuwa sijajua malaika ni nini, lakini nilikuwa nikisikia kwamba malaika nahisi ndio hii.
Sababu malaika na picha ya
uzuri labda hii, kwa sababu anasema kwamba malaika ni nzuri, nikiwa na muda huo nasikia sasa kwamba malaika ni nzuri. Sasa nilihisi labda malaika ndo amekuja au ni mtu. Ila alikuwa ni mtu. Sasa nikashindwa kuhimili kwa sababu kazi yangu yenyewe hiyo ya kupenda wanadada nilikuwa nachukua A.
Okay. A number 1.
Yaani maana mimi nilikuwa A kwa wanadada wazuri. Sasa nilipofika kule nikakutana na wale wanadada, ina maana nimeshindwa.
Okay.
Ina maana yule mwanadada akanishinda sasa kwa mfumo huo.
Sasa alikushinda kwanza ilikuwaje?
Ina maana
amesimama tu sehemu hapo unamwangalia au
ina maana yule mwanadada amekuja amenishika mkono. Ile kunishika mkono tayari sasa tayari ile ule ushetani nilikuwa nao zaidi na zaidi ndio ukaongezeka kabisa.
Kumtamani.
Mwili sasa ukaanza kunisinyaa, sikueleweka tena. Sasa kumbe yale yalikuwa ni majaribio ya mimi kunitega, waangalie kweli hiki alichokifata takiweza sheria. Eha. Sasa baada ya hapo sasa mimi nikaletewa yule mwanadada.
Huyu alivyokushika?
Yule mwanadada sasa amekuja kunishika sasa ili anipeleke. Na kunipeleka kwenyewe ina maana hakunipeleka eti sehemu husika. Ananipeleka kwa maana ya majaribio, nifanyiwe interview, niangalie kumbe pesa zenyewe hizo za shetani zina majaribio tena.
Hauzipati bure bure.
Hauzipati bure bure. Kuna majaribio tena japo tatoa hata makafara.
Alivyokupeleka?
Akafika pale akavua nguo zote akabaki uchi wa mnyama. Na mimi akanivua nguo nikabaki uchi wa mnyama.
Sasa wakati anakuvua wewe ilikuwaje? Anakuambia na maneno mazuri kwamba
yani ananishikashika na nireborebo, yani kama vile tayari mimi nina mahusiano naye ya muda mrefu, kama mke wangu fulani.
kama mke wako fulani, Anakuambia usijali.
Yani ananiambia usijali, Yani ananishikashika mpaka sehemu husika, yani
pole na kazi. mimi ni wako milele.
Yani mapenzi ya kila rangi kama vile tuko kitandani kabisa. I see.
Macho yake yalikuwaje?
Macho yake yale yana asili ya kurerengana kama ya paka.
Hayatulii.
Hayatulii. Halafu sio mtu wa kuangalia bure sana.
Kuangalia bure una maana gani?
Yani na maana ni kuangalia bure, na maana ni mtu ambaye hawezi akakodolea mtu kivile.
Aangalie muda mrefu sehemu moja.
Yani mara nyingi ni wa kuangalia chini, akiangalia ni macho ya kukuregezea ili akupotezee uelekeo, kile ulichokipata kikose, alafu anarudisha macho yake chini.
Kwa
na kukushikashika sana. Alikuwa akiniangalia kwa muda mrefu, mara naona macho yana aina mbili mbili, mara buruu, mara naona nyekundu kwenye kile kitoto cha kuona kile. Ehe, sasa nashindwa kuelewa huyu ni mtu au ndio yale yale mapepo yale. Mwanzo nijua ni malaika, sasa malaika na inang'aaga macho. Au ndo yale mapepo wanasemaga hizi changamoto hizi.
Okay.
Hizi nikaanza kuingiliwa na hofu sasa kwamba tayari huyu ndo nilikoletwa tena, ina maana huyu ndo ananimaliza ni. Nilisema nimekuja kuisha kweli leo, sitoki humo.
Okay.
Sasa yuko ananishikashika, ananifanyia masagi kote, yani pale pale nikatolewa pale nikapelekwa sehemu ya kuogeshwa.
Akikushikashika sasa na wewe
Yani ambayo ndo bafuni.
Okay.
Bafuni humo kuna bomba mvua. Yani sioni bati lakini nimo ndani. Sioni bati.
Lakini humo ndani.
Bati kama hivi si waka mtu naona unajua hapa ni mwisho, unapaona, lakini mle sipaoni.
Ah, okay.
Ehe, na maana mimi nipo tunaona juu. Ni juu tu, yani uweze ukajua kwamba ni juu. Juu ni wapi sasa, mbona hapaonekani kwamba dada ni juu wamepiga hata nani plaster, dada ni mwisho pale.
Hapaonekani.
Yani isioni tu, yani ukiangalia dada uwezo wa hapo kwenye waya mwisho. Na maana hapo umeona palipo baki ni kifungufungu, yani kama vile mawingu mawingu.
Okay.
Ehe. Akanipeleka sehemu Bafuni.
bafuni hiyo. Kwa mlioga?
Tukaoga wote.
Mlioga kwa staili gani?
Yani Hapa hapa tifo for 30.
yeye yupo kule, wewe upo huku. Unamkwepa fulani.
Yani hakuna vya kukwepa hapo, unasuguliwa na wewe unapewa wavu tena na yeye unamsugua. Wavu zenyewe sio hizi za kwetu za Kiafrika. Wavu zipo fresh, yani ziko kama nani, yani zina muundo kama brush, lakini sio brush, yani ni laini. Yani ni laini sana, yani inakuwa kama vile yani sijui kutekenya, si kukutekenya.
Okay.
Ehe, sasa Yani laini sana, yani
laini sana. sio kama za Kiafrika wengine nyavu za wavuvi.
za kutolea Sio za kutolea ukurutu. Yani ili ina maana ni ya kuoshea mtu Yani mtu aliyeoshwa, yani ina maana unaregeza kitu kilichoregeza.
fulani. Okay.
Ina maana sio kutolea ukurutu tena, ina maana ukiwa na ukurutu unaweza ukalimaliza hata kulimaliza lile wavu.
Okay.
Ina maana akipiga msasa mara mbili, ina maana wavu limeisha, limebaki lile mkono. Mwisho wa siku tukaendelea na hayo.
Wakati mnaoga sasa hapo kuna maneno anaongea
yani maneno mazuri, kisi za kutosha.
Na makisi tena. Sasa
hata hadi mdomoni.
Sasa kuleta mdomoni wewe sio labda unakwepa kidogo unamwambia.
Yani sasa utakwepa juu na hizo nguvu. Hiyo nguvu utaitoa wapi?
Lakini sasa yale majaribio unapewa, ina maana chochote pale unaweza ukakikataa.
Kwa sababu yale ni majaribio, na ukimcheki yule mtu halafu wewe mwenyewe. Sasa nilijua kama ndio majaribio yenyewe.
Au kujua kipindi hiko.
Yani hicho kipindi mimi sikujua kama hayo ndio hayo majaribio napewa. Nilijua ndio nimeenda nimefika mapokezi, hayo mapokezi sasa ndio naoga ili nimuone mkuu.